Dokta, mi kwa upande wangu kwanza jana nimepata usingizi mzuri sana, kwa sababu labda mara nyingi namsumbua kumuuliza maswali, lakini sijui anakuwa wakati wa kazi anajibu kwa ufupi kwamba mama fanya hivi fanya hivi, lakini jana alifunguka vizuri sana kwamba lazima uwe na nidhamu na mafunzo unaopewa na uyatekeleze kwa makini na kwa kina, sio tena usikilize filimbi nyingi za mitaani kwamba wewe umekonda sana nini, ukakubali, kwa sababu kukonda kwako na pia ukifuata masharti yanayotakiwa ndio kupona kwako. Kwa hiyo amenifundisha sana na vyakula vile ambavyo labda mimi nilikuwa nakosea kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa mlo naokula mchana, jioni nao napangiwa huo huo, eh? Kama ni mboga sijui karanga, maparachichi na protini nyingine. Sasa yeye alivyonifungua akaniambia, ukifika jioni wewe ukipata supu yako ya samaki au supu yako ya kuku, umekosa vyote, hata mayai yako achemsha, eh? Unakunywa na kikombe kimoja cha maziwa ambacho cha chai cha mlisi labda ile 250. Utalala vizuri kwa sababu usiku huna kazi unaoifanya. Ingekuwa ni mchana labda kazi zingekushinda ukasema mi nguvu sina, lakini mchana umekula vizuri. Kwa hiyo jioni ni kama cha kulalia tu ambacho hakina kazi yoyote zaidi ya kupumzika tu kwenye mwili wako, yakingoja uamke tena asubuhi. Kwa hiyo mi nilifurahi mno, na alivyosema akatumia muda mrefu, nimefurahi, japo mimi ni muda mfupi, lakini naona eti inakuwa ngumu, labda kwa vile mimi sifanyi hivyo, naona nikinywa supu peke yake labda kesho nitaamka au usiku nitaamka na sindano. Kuna kipindi nilijaribu ikawa sindano inamwamsha usiku, saa ingine kama kuna siku moja nimeamka hata mkono siwezi kuinua, lakini kwenye kupima sukari ikawa 1.9. Niliwahiwa na hizo karanga maparachichi, nikakaa vizuri. Asubuhi naamka imeshafika 5. Lakini sasa kumbe ikipungua vizuri, hata ukila ile tano, basi una uwezekano wa kuacha kwanza hiyo sindano ukaendelea na lishe yako. Mm. Unaendelea na lishe yako hiyo hiyo. Jioni kama waona imepungua sana, pia huchomi sindano, uendelea na lishe yako. Mwisho wa siku wajashtukia sindano umefanya nini, umeiacha. Sasa kile kitendo cha kuogopa, mimi nilivyokuwa nikiogopa kwamba nikila hivi tu usiku sindano nahangaika usiku, ndio kile kilichokuwa chaniponza, maana nala kama mchana. Vyakula ni vile vile, lakini nakula kama mchana, na hiyo haitakiwi, alivyotueleza haitakiwi, kwa sababu usiku huna kazi yote unaofanya. Kwa hiyo mimi nashukuru dokta, yaani jana amenipa moyo sana, yaani sana, mpaka hata nimesimulia hapa kwangu, nikaambia jamani, mwajua mimi nitakaa na sukari miaka yote ya maisha yangu kama sitafuata utaratibu ambao unatakiwa. Mi nijaribu kufanya hivi nione na mimi nitakuwaje. Basi nashukuru kwanza ile faraja ya jana, leo nimeamka na 5.4, wakati hii wiki yani nimeendelea 9 8 9 8 10, lakini yani jana nilivyolala vizuri na asubuhi tena nikaendelea vizuri, nitaka niangalie na kesho, je, sukari itakuwa ngapi? Kwa hiyo mi nashukuru na wote waliokuwepo jana, nafikiri maswali yaliulizwa sana Laurent kwamba hiki mimi sielewi, hiki inakuwaje, lakini amejibu vizuri. Kwa hiyo wote tuliofika jana tulifaidika sana. Mm. Kwa hiyo jamani, kwa kweli nidhamu, utaratibu ufuatwe, maji ya kunywa kwa wingi, mazoezi hivyo hivyo, japo wengine bado miguu ukitembea kidogo huanza kuinamia, lakini tutazoea. Nashukuru dokta, asante dokta, nimemaliza, nashukuru.
Asante. Yeah, nakusikia. Asante sana dadangu Bi Khadija kwa maelezo mazuri na umezidi kufarijika. Mwenyewe umesema umelala usingizi mzuri na umeamka sukari yako iko vizuri. Hongera sana kwa hili. Kwa waliochelewa kujiunga na live ya leo, tunaongelea kuhusu live ya jana Mr. Laurian. Mr. Laurian aliongelea angalau kwa uchache, amekaa na sukari zaidi ya miaka 28 na alikuwa akichoma insulin muda wote huo, lakini jana ameelezea kwa uchache mpaka akafanikiwa kupona kisukari. Leo tunajifunza kupitia live ya jana. Umejifunza nini? Ndio tunahitaji kujua kutoka kwako. Tumetoka kwa mama yangu Bi Khadija, nirudi kwa dadangu Joyce.
Jana ulihudhuria. Bisharifa, dada yangu Dazuhura, karibu tafadhali.
Ah, mie sina tatizo, namuelewa siku nyingi kaka Laurian, lakini hapa nimebaini Bi Hadija ni mtu ana hofu sana, kwamba sijui kesho nikiamka sukari yangu itakuwa vipi, sijui ni kila hivi. Katika mazungumzo yake nimebaini anakuwa na wasiwasi sana, na katika ugonjwa huu wa sukari, yani hofu uinini, mambo mengine uyapotezee, yani usiwe na hofu sana, yani kweli na sisi tulikuwa hivyo hivyo, lakini baadaye unagundua kwamba nikijiweka roho juu juu nayo sukari saa ingine inaweza kapanda. Nimebaini kwamba ana hofu sana. Je, sindano kesho nikiamka nitakuwa vipi nikipima? Ndo nilichombaini mie. Kuhusu kaka Laurian namjua kwa sababu tulikuwa kwenye grupu wote, kwa hiyo matatizo yote nayajua aliopitia, kuzimia, nakumbuka alikuwa na hadithi humu, kwa hiyo si mgeni wa mambo ya habari hizo, ila tu nimebaini Bi Hadija ana hofu sana. Ndo hilo ushauri wangu kwamba apunguze wasiwasi, kwa sababu hata si wengine vyakula ndo hivyo hivyo tunavyokula, tena tunavyosema yeye kwamba hicho karanga nini, saa ingine na sisi tunarudia hivi, na mimi narudia hivyo hivyo ilikuwa, ila hofu nimembaini kwamba anakuwa na hofu sana. Ndio hayo tu. Nimemaliza dokta mimi.
Oh, nilikuwa nimefunga mic, nisameheni. Haya, nitarudi kwa mamangu Bi Halima. Kwanza nirudi kwa dada yangu Bi Khadija. Bi Khadija, umeambua una hofu, hili lina ukweli hilo? Dada yetu Da Zuhura ameligundua kupitia wewe, maelezo yako, jinsi unavyojadili, wamegundua na kuwa una hofu. Sukari nitamka nayo vipi? Nikila hivi itakuwaje? Nimechoma sindano sukari itakuwa vipi? Nisipochoma itakuwaje? Mamangu Bi Khadija, lina ukweli gani hili kwako?
Hilo nani, hofu ya kusema kesho nitaamkaje, hilo sina, isipokuwa wasiwasi wangu ni kwamba ninapouliza baadhi ya wenzangu wengine wananiambia kwamba bora tu ule chakula kilichoruhusiwa, sio lazima jioni ujipunje. Sasa nikisikiliza maelezo ya Dr. Laurian, anasema kwamba yani jioni, yani wewe chakula chepesi sana, usijali kushiba au vipi, mchana ndio ushibe vizuri, maana una kazi nyingi za kufanya. Sasa hapo nikapata jibu, kumbe maana chakula cha mchana kweli nakula na shiba vizuri, lakini jioni pengine napiwa kile kwa bado hapo nilikuwa na kwere, sielewi. Nimejaribu kuuliza sana, yani baadhi ya watu wengi tu wakawa wananiambia wewe kula tu chakula kifanya nini kiwe kimeshauriwa, watu wanaweza kula. Sasa ile kitendo cha kusema kwamba ukila kwa mfano supu ya kuongeza mavitu vitu vingine, sio karanga, sio mboga, bora supu yako ni ya kutosha, mchuzi wako mwingi, basi ukikula basi unalala, kwa sababu usiku huna kazi yoyote kwamba nitachoka sijui nitafanya nini. Hamna kuchoka, ni kupumzika. Unalala na kesho Mungu anaendelea kukusaidia, siku zinaenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema nimefarijika sana kwamba nimepata jibu kwamba mimi nikiongeza na mamboga jioni naona labda sijui nitaamka na sukari itakuwa ndogo nini, haina shida. Nitakuwa najua kwamba kumbe nikichoma sindano kile kichakula hiki basi inakuwa inazidi ile chakula nilokula, kwa hiyo niache sindano au nipunguze zaidi. Mm. Kwa hiyo hapo hofu ikafanya nini, ikawa imenitoka, lakini kwamba na wasiwasi sina kwa kwenye hicho chakula hicho. Na mara nyingi dokta alikuwa anauliza neno hilo, alikuwa analikazia sana. Sasa jamani, kwani jioni inakuwaje? Kwani jioni kichakula labda kipunguze? Na majibu nilikuwa naambiwa wala we kula kama kawaida, sukari yenyewe inatoka inatoka mpaka inaishia. Sana anachelewa dokta, kwa sababu gani? Nimeanza tangu wa nane mwaka jana, tayari nishamaliza mwaka, sijaona hata msimamo hii sukari. Yaani sukari sio kwamba nasema nipone leo, lakini je, imetohoka kwamba kule ilikotoka mpaka leo kidogo inanipa matumaini kwamba nitafanya nini, niko karibu, nitafikia malengo, ndio hicho. Lakini kuhusu kula na vyakula kwamba nkila nilikuwa naogopa, siogopi wala sijali mambo ya kupima. Hilo la kuwa jioni sijajua makini nakula nini.
ambacho kitanifanya kesho niamke vizuri. Ni hayo tu dokta, lakini hofu ya vipimo hofu ya vipimo sina tatizo.
Good. Mamangu Bi Khadija, unajua hofu ya vipimo huna, ila hofu yako hilo unaolisema, asubuhi nikiamka, yani jioni nileni ile asubuhi nikiamka sukari yangu iwe nzuri. Umeelewa hilo swali linapokuja hilo? Maana yake katika kichwa chako bado unakuwa una maswali. Sasa ile kuwa una maswali ndo hofu ambayo watu wameidetect kwako. Maana yake wewe unatakiwa uishi kwa kurelax bila swali lolote ndani ya kichwa chako. Sijui umefahamu mamangu Bi Khadija, unajua kwa sababu gani? Mfano Mr. Laurian amekwambia unywe supu ya samaki, unywe supu ya kuku. Unaweza ukanywa supu ya samaki, unaweza ukanywa supu ya kuku, halafu ukamka asubuhi sukari yako iko 13.
Sawa.
Sijui umefahamu? Kwa maana yale maswali unayojiuliza yatajidabu, yatakuja mara mbili zaidi.
Basi dokta, mimi hilo wala sitajiuliza tena, bora nimeshajua utaratibu.
Kwa maana hiyo wewe unalotakiwa ni kurelax. Kwa sababu gani? Ujue jambo moja tu, mponaji ni Mola wetu. Ujue hivyo tu.
Sawa.
Kuna mwanachuoni mmoja aliulizwa swali. Lile swali aliulizwaje? Lakini ile swali jibu lake alisema, nafsi yangu ilitulia baada matendo yangu kutaka kumridhisha Mola wangu, sio mtu mwingine. Yaani nafsi yake yeye ilipata amani na utulivu baada ya yale matendo yake, akaondokana na ile kumridhisha mwanadamu. Nikifanya hili fulani ataridhika, nikifanya hili fulani ataridhika, like that. Au hili sifanyi kwa sababu namuonea tabu fulani. Alipoacha ile na yale matendo yake, akaona mimi nikifanya matendo haya, je, Mola wangu ataridhika? Mola wangu atanichukia? Alipofika katika stage hiyo ndiye akaanza kupata amani. Na wewe unatakiwa upate amani kwa kujua kuwa it is okay, sisi tunafanya jitihada, lakini jitihada zetu si chochote si lolote. Mola wetu ndo mponaji. Ukiiweka imani yako huko, maana yake utakuwa hujipi headache, hujipi maswali mazito. Itakuwaje kesho asubuhi? Basi nakula hichi kesho sukari yangu ishuke. Sijui umefahamu mamangu Bi Khadija?
Nimekuelewa sana dokta, nashukuru.
Okay, good. Na Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu kwa sote.
Nashukuru
Nimkaribishe mamangu Bi Halima.
sana.
Mamangu Bi Halima, karibu.
Aya, asante sana dokta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Ah, namshukuru Mungu alhamdulillah, tunaendelea vizuri.
Karibu mamangu.
Aya, asante sana. Ya, mi dokta nakumbuka kila siku na wanasema kwamba hizi live sipendi kuzikosa. Wanakwambia mara nyingi na kuandikia message tunaongea kwamba hizi live sipendi kuzikosa kwa sababu whatever itakapokuwa utasoma kitu ambacho kwa kitakusaidia katika kupambana katika mapambano ya kupona sukari.
Sukari.
Kwa sababu kama mimi jana pale Mr. Laurian ni mtu ambaye kuwa kanizidi yani kiexperience ya kuugua ugonjwa wa kisukari miaka 30, japokuwa na mie ndo hiyo hiyo the whole of my life, kwa sababu nimeanza tangu 95 kupata pregnancy diabetic. Oh, nikomeka yeah. Yani na mimi nilikuwa miaka mingi kusema kweli zaidi ya 30 na mimi, lakini nilikuwa sijaanza hayo madawa, sikupiga sindano. Sindano nilipiga wakati naumwa, nilipata matatizo ndo sukari nikapiga sindano, au siku ambazo kwa nilikuwa nafanywa operation, kwa sababu na mimi nimepitia operation nyingi. Kwa hiyo nikipitia zile operation mara nyingi wale madaktari wanakuchoma sindano ya insulin badala ya kukupa dawa. Lakini yeye miaka 30 karibu inakaribia alochoma sindano ya insulin na alhamdulillah ikapona. Kwa hiyo na sisi Allah atatuponesha, tusiwe na pupa, tuendelee kupambana na kumwomba Mungu na kumwamini Mungu kwamba kila mmoja na siku yake Mungu aliyompangia, yeye ndo mpangaji. Lakini jitihada, tusivunjike moyo, tuendane na taratibu zote zinazotusaidia sisi kufikia yale malengo yetu ya kupona. Mimi alinipa moyo sana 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 sana, lakini pia na kujifunza yale ambayo yeye alikuwa anafanya, ambayo alikuwa anamsaidia Japokuwa ndio hayo tunaosema kwamba okay, usiku naweza kala najua mimi usiku sina vitu vizito. Nimejifunza humu, nimejifunza kwa sehemu nyingine nyingi kwamba usiku bwana chakula ni protein. Hata dada Baraka sisi katuambia jamani, usiku protein. Samaki siku wakati tunaongea naye aliingia hapa live. Samaki, nyama, yani hapo nini kuku usiku. Wewe kula protein ndio mpango mzima. Tunachukulia ile ndio mpango mzima. Lakini ndio hivyo tena, binadamu na sisi tumeumbwa, unaweza ukala hivyo hivyo na ukaamka asubuhi sukari yako iko juu, inategemea na mazingira mengine, mambo mengine yaliyochangia. Lakini nashukuru sana, katupa moyo, na nawaambia wenzangu walio muda mrefu na wao sukari waliougua muda, tusikate tamaa, tukaze kamba, tuhakikishe tunafuata miko, tunafuata maelekezo, tunakunywa maji, tunafanya mazoezi na tunakula chakula sahihi kabisa, na tunaachana na masuala ya stress. Ingawaje binadamu haachi hofu. Hilo mimi naona na hilo naligongea msumari. Hofu hatuachi, lakini hofu tujue namna kuzihandle tu hofu. Ndio zile kusema kwamba unajipoza mwenyewe, unaitupilia mbali. Unasema yote kapanga Mungu haya. Hii leo Mungu kashapanga iwe hivi. Yaani ukubali, yani usikuumize. Lakini hiyo hofu alizokuwa anasema Bi Hadija, unajua ni vitu vya binadamu, ni sisi ni binadamu. Sisi ni binadamu. Maisha yetu yako hivyo. Maisha yetu yako hivyo, ni kutupilia mbali. Tunavyojifunza jinsi ya kuaddress stress, basi ndio hiyo namna bora ya kuaddress stress kwamba baadaye unasema Mungu yupo, Allah ndio msimamizi, hii ndio Mungu kapanga, na tushukuru alhamdulillah ulipo hatua uliofikia. Basi mimi naona niishie hapo. Kama liko jingine nitazungumza, lakini alhamdulillah namshukuru sana kaka Laurian, na Mungu amzidishie
Amin, amin,
kupona isirudi tena. Maanake kidogo sema kitu kimoja tu kwamba hata ukishapona hiyo sukari, hofu kihofu kitakuwepo, maanake lazima usile vile vitu vyako penda penda kuvila.
amin.
Ukivila itarudi tena, si ndio mnatuambia au sio? Kwa hivyo usilegeze kamba, ukaze kamba, uwe msimamo ule ule, kwa sababu wewe tayari ulishaugua.
Kabisa kabisa.
Dr. Othman kila siku anasema tushaugua tena ni chronic disease. Kwa hiyo usifanye masihara, inaweza ikarejea tena. Kwa hiyo hapo bila shaka hata lazima tuwe na, utakuwa na kihofu, sili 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 sili, itarudi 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 ya. Kwa hiyo maisha ndo hivyo, maisha yetu tuyakubali, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia sote, atatusimamia na kutusaidia na kupona.
Amin, amin, amin.
Asante sana dokta.
Asante sana mama yangu Bi Halima kwa mchango mzuri kabisa. Na kuna siku Dr. Angela aliingia katika live, naye ashafanikiwa kupona kisukari zamani, alhamdulillah. Akasema kupona sukari sio kazi. Unajua sasa hivi tunaona kazi kwa sababu tunapambana kupona, lakini Dr. Angela akasema kupona sukari sio kazi. Ukifuata taratibu ambayo Dr. Masud anakuelekeza, basi kupona sukari sio kazi. Kazi ku maintain baada ya kupona, kwa sababu ukishakupona kisukari upo uwezekano katika 7 day challenge upo tena, upo hivi, kwa maana utakuwa unayafuata tu yale maelekezo yetu tuliyokupa kipindi upo na sisi na wenzetu ndio wanaofanya. Mfano Mr. Laurian anaalikwa chakula, anasimamia chakula hicho sili, anaambiwa njoo kwa sababu yuko vijijini, hicho sili, hicho sili, hicho sili, mpaka sasa hivi washamzoea chakula nakula Mr. Laurian ni hichi na hichi na hichi, japokuwa tayari ameshapona sukari. Kwa nini? Kwa sababu anataka ku maintain, kuendelea kuishi bila kisukari. Huo ndio utaratibu ulivyo. Asante mama yangu Bi Halima kwa kuliongelea hilo na kwa kulipa uzito zaidi na mchango wako mkubwa. Na kuhusu hofu, kama unaposema, kweli sisi binadamu hofu ni lazima, kwa sababu hatuijui kesho yetu iko vipi, hatuijui hali zetu zitakavyoenda baada ya dakika mbili ziko vipi. Lakini kama alivyosema mamangu Bi Halima, tujue kuikontroli hofu, kwa sababu hofu ni maradhi. Hakuna mtihani mkubwa katika hii dunia kama mtihani wa hofu. Mwenyezi Mungu akikujalia mtihani wa hofu, jua amekujalia maradhi makubwa, kwa sababu ukipata hofu mwisho unapata wasiwasi, unapata ugonjwa wa akili na mashaka mengine. Ama hata kama hujafikia huko, ndo maradhi yatakuwa yanakuandama. Sasa tunapokuwa tuna hofu, ile hofu yetu tuiweke bayana kwa watu, nina hili na hili na hili, ili watu wakusaidie. Huku sisi vijana tunasema mambo na watu, jambo ukilikumbatia peke yako litakuzidi tu, lakini jambo unalo ukashirikiana na wenzako litakusaidia. Mfano mzuri sisi katika 7 day challenge zilizopita, nadhani dada yangu Zuhura ni shahidi, tulikuwa tukilazimishana tuweke ufriend baina watu wa 7 day challenge.
Usikubali katika 7 day challenge ukakuwa huna rafiki wasiopungua watatu, wanne. Usikubali. Kwa nini usikubali? Kwa sababu sio kweli wewe kama utamtafuta Dr. Masudi kila siku utampata, sio kweli. Lakini kama una rafiki yako tayari ushampata katika 7 day challenge, unawasiliana naye, limekukuta jambo limekushtua, unampigia tu, dadangu, kuna kadha wa kadha wa kadha, anakutoa hofu. Ah, hilo mbona kawaida, hilo hata mimi ilishanikuta au fulani ilishamkuta au ilishamkuta. Pumzi inamshusha na hali yako inatulia. Lakini jambo limekuja kwa likamata wewe peke yako, linakuua, wakati hilo jambo si chochote si lolote. Hivyo ndivyo ilivyo. Nadhani kwa hapa mchango wangu utoshe. Nimkaribishe kakangu Imara Simon. Kakangu Imara Simon, karibu tafadhali. Live ya jana umehudhuria nadhani, kama hujahudhuria tuliweka link ndani ya grupu, bila shaka utakuwa umezisikiliza. Tunataka kujua umejifunza nini katika live ya jana. Mr. Imara Simon. Mr. Imara Simon yuko mbali. Imara Simon umenyosha mkono bado hujafungua mic. Fungua mic tafadhali.
Halo dokta.
Naam, habari yako?
Ah, nzuri dokta, pole na majukumu.
Asante, na wewe pole na majukumu pia.
Asante dokta, nashukuru jana nilihudhuria, nimejifunza vitu kwa brother Lauren. Kitu ambacho nimejifunza sana pale dokta ni uvumilivu, tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu, lakini tutii miiko ile ambayo tunafundishana hapa, unaotuelekeza hapa, na tusijiendekeze tamaa tusiiendekeze sana. Ni mengi nimejifunza dokta, lakini kiufupi tutii miko mbalimbali ambayo tunafundishana hapa na tujifunze kwa watu kwa wenzetu ambao wamefanikiwa dokta.
Shukran sana kakaangu Mr. Imara Simon kwa mchango wako.
Ndio.
Maana yake tukitii miko, tukiwa tuna subra, ndo malengo ya kufanikiwa kupona kisukari. Asante sana Mr. Imara Simon.
Asante sana Mr. Simon.
Mwingine tunahitaji mchango wa mwingine, kakangu Ramadhan, Mr. Ramadhan. Ramadhan Ali. Dada yangu Mariam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Salama, habari zako dokta?
Nzuri, karibu dada yangu, mama yangu Bi Mafunda.
Kutuweka hai mpaka wakati huu. Mimi kwanza nimejifunza Dr. Laurent, alhamdulillah, twashukuru kwa mawaidha yake. Nimejifunza kuwa jasiri, kuwa na imani na pia kuwa na subra. Hayo ndio atakayotufanya na sisi tuweze kushinda. Twashukuru. Lakini pia nashukuru mimi hii link nilimtumia ndugu yangu. Nikamtumia usiku, asubuhi kanipigia simu. Kanambia, "He, nieleza no, nimefurahi sana. Yeye ni mgonjwa wa sukari lakini sasa hivi anasema kutokana na wakati zake anashindwa kujiunga." Kwa hivyo nikamtumia ikamfurahisha kweli kweli sasa. Akanambia mimi nitaanza, nikamwambia haya anza. Mimi nashukuru hapa ndipo sasa hivi nashukuru kiasi fulani niko vizuri. Ikabakia ndo mashaka yangu ni mengi na Mwenyezi Mungu yote ataondoa kwa sababu yeye ndo kumtegemea.
Kabisa kabisa.
Mimi nasema kila mtu na uwezo wake. Chakula ninachokula mchana nakula hicho tu, wala sina hofu. Kwa sababu unapopata haya maradhi kwanza yeye mshukuru Allah, halafu useme ni kitu cha kawaida. Na ndio maana tukaweza kuishi hadi leo. Lakini kwa tulivyokuwa na sasa tulivyo, kama hatukuwa hivyo basi tungalikuwa tushakufa. Lakini subra na imani na tukaona Allah ndio tunayemtegemea, basi alhamdulillah twashukuru. Twashukuru kupata wewe kwa ni sababu ya kuponya haya maradhi. Kwa hivyo nawaambia wenzangu, subra na ujasiri ndio siri ya maendeleo na ndio siri ya kupona haya maradhi. Sisi tumeanza juzi, lakini sasa tushakuwa na mwelekeo, wala hatuna hofu ya kula, wala hatuna hofu ya kuamka asubuhi, kwa isipokuwa stress za kimaisha ndo zinazotujia, na hizo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu si kweli tuna majukumu, tuna familia, tuna watoto wale wasoma nini, ndo hayo yanayotuzonga zonga. Lakini kwa maradhi tu twajua akatupa Allah, naye mwenyewe ndo atakayetuondoshea. Yangu mimi ni hayo, inshallah.
Amin ya rabbil alamin. Asante mama yangu Bi Mafunda kwa mchango wako mzuri kabisa. Na Mwenyezi Mungu akufungulie wewe na sisi sote kwa ujumla.
Amina.
Nimkaribishe Redimna. Redimna, karibu. Tafadhali fungua maiki yako. Karibu. Redimna.
Wengine kufungua mic sometime bado tunasumbuka. Mr. Andrew, kakaangu Andrew, umetukimbia, karibu. Kakaangu Andrew.
Yeah, habari za jioni.
Nzuri, habari za kwako? Au mic imejifunga tena.
Salama tu.
Okay, karibu. Oh, mmetaja okay, Mr.
Asante.
Andrew. Ukitoka Mr. Andrew maana nilimkusudia mwingine. Karibu lakini. Nimepatia bado, nimepatia.
Sawa tu. Kwa sababu
Jana ulihudhuria live.
Jana nilihudhuria live, nilisikia brother alivyokuwa anaongea.
Mashallah, mashallah.
Na kitu kilichonipa moyo jana ni kwamba sukari inapona. Hata kama uwe katika hali ya namna gani itapona tu, maadamu uko katika grupu hili na unazingatia kile ambacho wenzetu wanatoa ushuhuda. Mimi nimeona tu kwamba sukari utapona, lakini hatuwezi kutoa muda isipokuwa kule kuvumilia kwetu na kuendelea kwetu kuzingatia kile ambacho tumeshajifunza, tukijua tu kwamba kadri siku zinavyokwenda na tunapokuwa tumenyima mwili wanga, ni kwamba sukari ya mwilini bado inaendelea kutumika. Ya kwako inaweza ikatumika hata miezi miwili mitatu mpaka inaisha. Inapokuwa inaisha, tunakuta kwamba hakika tutaona mabadiliko na mwisho tunakwenda kwenye kule kupona taratibu taratibu mpaka mwisho tunapona kabisa. Mimi nashangaa tu, hata leo nimepima asubuhi nimekuta 4.1, nikashangaa, hivi bado ni 4, bado nimeshafika tena 4.1, nilikuwa nimefikia labda nitafika 7 au 8, nakuta niko pale pale. Kwa hiyo nimeona kwamba kweli yale ambayo tulikuwa tunajifunza unatuonyesha na unatukumbusha na unatupa moyo yanatimia, na mimi naona kabisa katika maisha yangu yanatimia. Asante, ni hayo tu Dokta.
Alhamdulillah, Mr. Andrew, najisikia raha ukisikia maneno kama haya kwa wale watu ambao wamepoteza muda wao, wamepoteza pesa zao, wamepoteza kila kitu chao kwa kutaka support kutoka kwangu. Na mimi alhamdulillah nimejitahidi, halafu matunda wao wanayaona na mimi nayaona. Najisikia raha kusema kweli na najisikia amani katika nafsi yangu. Hongera sana Mr. Andrew na wale wote ambao tunaendelea kupambana mpaka ili jambo tulifikishe tamati. Nikitoka kwa Mr. Andrew nimkaribishe Andrew. Kakangu Andrew.
Dokta, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Salama dokta, kwema.
Kwema, mambo yanaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Hawa ni kakangu Andrew ni mmoja katika waliofanikiwa kupona sukari nadhani mwaka huu, sijui kati na kati au mwanzoni. Andrew, ulifanikiwa kupona sukari nini? Katikati au mwanzoni mwa huu mwaka?
Ilikuwa katikati.
Katikati. Mashallah. Haya, jana hujahudhuria live. Redimna, nafunga maiki yako alafu utaifungua.
Jana sijahudhuria na muda kidogo nilikuwa nimekimbia kimbia.
Okay. Haya, tuambie basi kuhusu wewe mustakbali wako. It is okay, umefanikiwa kupona sukari muda sasa, lakini maendeleo yako yakoje?
Maendeleo ni mazuri kwa sababu maisha nilishayazoea haya. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimepona, lakini naishi kwenye ile ile miiko.
Mashallah. Mwili wako ukoje katika kugain weight ama ku lose weight? Ukoje sasa hivi?
Umerudi.
Maanake uzito umeongezeka, umeendelea kupungua?
Umeongezeka.
Ulitoka ngapi mpaka ngapi?
Uzito umeongezeka, maana kipindi napona ilikuwa 62, sasa hivi inacheza 66, 65, sizidishi hapo.
Mashallah, hongera sana. Una lipi la kutuambia?
Ushauri wangu ni watu wakazane tu, kupona kupo, wafuate masharti na mtu asikimbilie kupona ili, kwa sababu kuna mtu unakuta anakimbilia kupona ili aje kula wanga, yani ajue ndo maisha yake, yani ndo ukurasa mpya huo.
Kabisa kabisa.
Hata kama ukipona ujue ndo, yani hamna kitakachobadilika.
Kitakachobadilika ni kwamba utakuwa ni mzima, lakini lifestyle ni hii.
Kabisa kabisa.
Kula, mazoezi, unakula chakula bora, unafanya mazoezi kwa wakati, maisha yanaendelea.
Asante sana Mr. Endo. Kipindi kile unapambana kupona sukari ulikuwa ukifanya mazoezi kwa bidii. Sasa hivi lifestyle yako ikoje katika upande wa mazoezi?
Sasa hivi ndo nimezidisha. Yaani nikikosa siku moja mbili, yani inakuwa kama vile, yani imekuwa kama ulevi.
Unaumwa. Okay.
Nikikosa jioni, asubuhi lazima nipige. Yani ikishindikana kwenda mazoezi kabisa, nafanyia nyumbani.
Kabisa kabisa kabisa.
Mazoezi ni mengi, yani mazoezi so lazima yale ulokariri kwamba ni mazoezi. Mazoezi ni mengi mno. Mtu asiseme ameshindwa kufanya mazoezi, mazoezi ni mengi.
Kweli kweli.
Unachota hata maji unamwagilia bustani, lima, unatafuta, yani mazoezi si kushughulisha mwili.
Yeah, ndio.
Ni mazoezi. Unafanya mazoezi kama unakuta unakosa muda wa kwenda gym, unafanya mazoezi ya kujilazimisha.
Asante, asante sana kakangu Andrew kwa mchango uliokuwa mzuri na kwa kuthibitisha maneno ya mama yangu Bi Halima pamoja na Dr. Angela, Dr. Uthmani na wengine waliopita kuwa hata ukipona kisukari unatakiwa uendelee na hizi ile lifestyle tulioibadilisha kutoka katika hali ya kawaida tukaleta lifestyle ya afya kabisa. Asante Mr. Andrew kwa mchango wako mzuri. Bisharifa
Asante.
Mtamaliza kuzungumza.
amefungua mic, nimkaribishe Bisharifa halafu nije kwa dadangu Redimna. Dadangu Bisharifa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Alhamdulillah, karibu.
Haya, mimi kwa kupitia live ya jana na mimi pia nilifarijika vya kutosha, kwa sababu kama alivyozungumza Bi Hadija huyo, ile hofu ile, na mimi mara nyingi niko katika hali kama hiyo, hasa hasa ninapoamka, kwa sababu wakati mwingine ninaamka nikahisi mwili umechoka unaniuma, lakini kabla sijakamata kipimo wanasema leo mambo si mazuri, lakini baada ya kupima alhamdulillahi napata matokeo mazuri. Siku nyingine kama ile siku niliyoamka na 1.2 ile ile nilisema leo niko karibu ya 10 huko, kutokana na ile hali niliyoamka nayo, lakini alhamdulillahi. Kwa hiyo hatutakiwi tuwe katika hali kama hizo, lakini la kusisitiza kwa wenzangu pia naomba, kuna siku nilikusikia Dr. Masudi ukasema kaza rohoyo, weza rohoyo. Tunapokuta vile vyakula tunavyovipenda na kuvitamani, basi tufanye kama hatuvioni, turudi katika misingi yetu na tufuate masharti yetu na tumtegemee Allah, ndo mponeshaji wetu biidhnillahi, kwa kupitia asbabi ya Dr. Masudi, inshallah tutafanikiwa. Niko hapo tu.
Shukran sana mamangu Bisharifa, sitaki niongeze neno, umeshamaliza kila kitu. Ukiweza roho yako hakuna kinachoharibika. Nimkaribishe Redimna, tunaenda spidi, muda unatuacha mkono. Dada yangu Redimna, karibu. Redimna uko fast sasa hivi watu washajua kufungua mic.
Sasa
Hongera, karibu.
yani huyu mwalimu alikuwepo mimi nipate mimi ni mjinga kweli.
Ndio mwambie akufundishe.
Habari za leo, ananifundisha na sahau, siku kumbukumbu zinaondoka.
Nzuri, habari za kwako? Karibu dadangu Redimna. Namshukuru Mwenyezi Mungu za kwako za pirika.
Za naisikia imetumwa mle, nimeshindwa jana na mimi nikienda nisikia tu zidi kushukuru na kupongeza na kwamba wana group kwamba tukaze buti kwa sababu julikani siku gani age kutisha na kula makabeji. Mimi nikikaa siku nikiamka ina sita nasema jua niende msele kwa nini kwa mara tena inarudi juu. Swali kwa
Haya, hili jana tuliliongelea kwa uchache. Haya, kwanza nikuambia kuhusu kama jana hujahudhuria live, nimetuma linki katika group lako. Ile linki tafadhali iguse uweze kuangalia ile live ya jana ili uweze kunufaika na wewe. Kwa maana hiyo, japokuwa umepita, lakini linki nimeiweka.
Tafuta muda wa ziada ili unielekeze. Nimeshata kitana.
Huyo kijana tumwambie iguse hiyo linki, tukigusa linki itakupeleka YouTube utasikiliza. Lakini kesi ya sukari kupanda na kushuka ni kawaida kwa kila anayepambana sukari yake kuidhibiti ama kupona kisukari.
Ah, mm, mm,
Sukari na kupanda na kushuka inakuwa lazima itokee hivyo, kwa sababu mwili wako umehifadhi sukari kwa kiwango kikubwa ndani ya mwili wako. Kipindi wewe huli sukari, sukari iliyohifadhiwa inaingia katika damu, inasababisha sukari kupanda.
ndio.
Siku nyingine itaingizwa kidogo, itasababisha sukari kushuka. Kwa maana kupanda na kushuka sukari ni jambo la kawaida, lakini hili itabidi tulitafutie siku tuje tuliongelee kwa upana. Nadhani tuliliongelea juzi, watu wakataka imada niirejee, nitairejea kesho inshallah.
Mm.
Kwa maana jitahidi katika live ya kesho uwepo, nitaiongelea kwa kituo kabisa.
Asante,
Haya, shukran sana.
nashukuru dokta kwa huduma.
Haya, afwan. Haya, natoa nafasi kwa mtu mmoja, kama hayupo niendelee na mimi na mambo mawili. Haya, jambo la kwanza mimi linoti kwa kaka yangu Mr. Laurian, kwangu mimi ni mzee wangu kutokana na umri wake. Mr. Laurian ni minoti mingi ambayo wapo takriban walio wengi hawajayanoti. Na kwa nini hawajayanoti? Kwa sababu wao hawamjui Mr. Laurian. Mimi Mr. Laurian nilikuwa mmoja ambaye ninamsimamia mpaka akafanikiwa kupona kisukari. Kwa maana mambo mengi tulikuwa tunashare mimi na yeye, mengine tunashare ndani ya group, mengine tunashare katika live. Mr. Laurian kabla hajakutana na sisi, unajua katika live huwezi kuyaongelea yote. Mfano dada yangu Zuhura hapa ashasema alipata misukosuko mpaka kwa kuwa anazimia. Ashazimia wakati ana drive ndani ya gari zaidi ya mara 4. Ile hali ikimjia anazima gari popote alipo. Anazima masaa 4, 5, 6 mpaka akakuwa anaogopa kuendesha gari zaidi ya mara 4. Kwa maana hiyo it is okay amepona sukari, lakini zile changamoto alizozipitia hawezi kuzisema zote. Alienda hospitali akagombana na daktari wake hapa Tanzania baada ya kujiunga na programu zetu, tushamwachisha insulin, lakini madaktari wanamwambia lazima uchume insulin. Baada ya kupima HbA1c akaikuta 8, wakati mwanzo ilikuwa 9 au 12, akaja akaikuta 8. Daktari akamwambia hii ipo juu sana, lazima uchume insulin. Yeye akagoma, lakini akataka kukubali. Alipokuja kulileta sisi kwetu live, tukamwambia unapaswa kusimama na msimamo wako, kwa maana hakuchoma tena insulin. Kwa maana hiyo mpaka unafikia kipindi unapona kisukari, jua ushavuka vizingiti vingi, na kizingiti kikubwa ni cha familia. Hakuna familia hata moja inamtaka mtu wake wa karibu ale makebeji, ale mamboga mboga, hakuna hata mmoja. Kwa maana familia watakuwa watu wa kwanza kukushauri wewe kula angalau ndizi, kula angalau ugali, kula angalau brown bread. Kwa maneno na wewe ukiwafuata, au utakuwa ndo adui namba moja kukufanya wewe uteketee bila wewe mwenyewe kujua. Mtu wa pili ambaye anatumika kukushawishi wewe ili usipone sukari ni medical doctor, madaktari kutoka mahospitalini. Kuna mtu dada yangu mmoja alicomplain kwa daktari wake, yani daktari ana complain kwa ule mgonjwa mpaka anamwambia kuwa au watu ni matapeli na wanakupotezeeni muda. Na mwisho akamwambia sijaona katika kitabu chochote, katika masomo yoyote, kuwa mtu anaweza kuishi bila kula uwanga. Mpaka ule dada akakata tamaa. Lakini kuja kwetu tukamwambia daktari wako kasema kweli kuwa mtu hawezi kuishi bila kula uwanga, lakini uwanga tunaotaka mle nyinyi ni uwanga unaopatikana katika mchicha, katika saladi, katika tungule, nyanya hizo, mabilingani, mabamia na vitu vingine. Hivi navyo ni uwanga, lakini pengine daktari alikuelekeza Yeye anajua uwanga ni ule muhogo, ule dona, ule mchele. Kwa maana kwamba daktari wako anasema sahihi, lakini aina gani ya uwanga anaotakiwa kula ni hii. Huyo daktari wa kwanza. Kuna daktari mwingine tushafanya naye majibizano, akamsusia mpaka mgonjwa wake. Wa sisi mgonjwa wake tulimwachisha dawa, na mgonjwa wake akawa hana kifua, akamwambia daktari wake, daktari wake kawazogo, lazima utumie dawa, mpaka akatutishia kutushtaki. Aliloshindwa yeye kutushtaki sisi, yeye yupo Dodoma, sisi tupo Zanzibar. Lakini laiti na sisi tungekuwepo Dodoma, basi angetutia kituoni. Lakini ile distance Mwenyezi Mungu akatusaidia, akatuokoa na udhalili ule wa kutiwa ndani, kwa sababu tu ya kumsimamia mgonjwa wetu mpaka afanikiwe kupona kisukari, na amepona. Kwa maana mpaka mtu anafanikiwa kupona kisukari, kuna mambo mingi anapitana nayo. Kuna mambo ambayo sisi anatushirikisha, kuna mambo ambayo sisi hatushirikishi, anamalizana nayo yeye mwenyewe. Lakini lengo ni moja, lengo ni kupona kisukari. Lakini kati ya wote waliofanikiwa kupona kisukari, kuna jambo moja linakuwa halisemwi direct: imani. Imani, imani ndio kila kitu. Mfano hapa nikimzungumzia mama yangu Bijina, tulipomwambia aweke malengo, sukari yako ishasoma 5, yale malengo amefanikiwa kuyaweka na sukari ikakuwa inacheza humo, japo siku nyingine inapanda 6, lakini tukichukua average kwa asilimia zaidi ya 50% sukari yake iko chini ya 6. Kakangu Sylvester amesema mwishoni mwa mwezi wa 8 sukari yake imeshaanza kusoma 6 7 6 7, na Sylvester naye alikuwa anachoma insulin. Nadhani katika live ya leo hapa alikuwa hanaona hayumo, namwangalia hayumo. Akija kesho tutaweza kumuuliza na yeye. Tumeshamwachisha insulin na yeye aliambiwa na sukari type 1. Kaingia katika program zetu, nadhani ana mwezi sasa hivi tayari, na yeye tushamwachisha insulin. Na alhamdulillah ameweka malengo mwezi huu wa 8 sukari yake hiyo inasoma 6. Inasoma 6, inasoma 7. Lakini alhamdulillah sukari yake sasa hivi kwa kiwango kikubwa inasoma 6 mwishoni mwa mwezi wa 8. Kwa maana imani ndio kila kitu. Uweke malengo, halafu yale malengo yako uyaamini, uwe unaweza kusimama na haya malengo. Na jambo la mwisho, ujue mponaji ni Mola wako. Lakini ukifikiri jitihada zako ndo zinazokuponya, ndo ile hofu inatanda ndani ya mwili wako, kwa sababu unafanya jitihada halafu matokeo huyapati. Jua ndani ya nafsi yako anaopona maradhi ni Mola wako. Ukilijua hilo tu, basi hii ndo tiba ya hofu uliokuwa nayo. Hofu itapotea tu, itabaki ile hofu ya binadamu, lakini at the end itapotea. Sasa na wewe unatakiwa usimamie hili. Kuwa na imani kuwa Mola wako ndo atakayeponesha haya maradhi. Kuwa na imani na malengo yako, weka malengo halafu yaamini kuwa utayafikia. Lakini jambo la mwisho, jua hakuna safari nyepesi. Watu wote hapa wakija wakisimulia jinsi walivyopona kutokana na zile furaha zao, hawawezi abadan kuyakumbuka madhila waliyoyapitia abadan. Madhila unayoyapitia ni ule muda tu unaopitia, lakini ule mtihani ukiondoka, basi yale madhila yanakuwa si chochote si lolote. Ama na furaha uliokuwa nayo ni pale wakati tu una furaha, ile furaha ikiondoka tu, basi ile furaha inakuwa si chochote si lolote. Angalia mfano, mtu atastarehe vipi, akija kipato na maradhi tu, ile starehe alostarehe miaka yote inakuwa haina thamani hata sekondi moja. Na mtu mfano apitie katika mitihani miaka yote, akija akiingia katika furaha, ile mitihani yote aliyopitia hayakumbuki hata 1 second.
Na wengine wanakuambia mimi sitaki hata unikumbushe sana. Kwa maana hiyo hakuna jambo litakalolipatikana kwa urahisi. Tuna jambo kubwa tunatakiwa tulivuke, litakalotusaidia sisi kuvuka: imani kwa Mola wetu, imani kwa malengo yetu na kuwa na subra. Mambo haya matatu ndo gari ya kupanda ili yale malengo yetu tuyatimize. Tena hapo tutajua nini tule, nini tusile, mazoezi gani tufanye, mazoezi gani tusifanye, wakati gani tule, wakati gani tusile. Hata unakuja kutumia kirutubisho tena unaponesha kongosho na unaondoa insulin resistance, issue inakuwa imeisha. Redim na mwenyosha mkono kama una jambo lolote, au mamangu Bi Halima katika Redimna, mamangu Bi Halima, karibu.
Bi Halima huyo, Bi Halima huyo. Haya Dokta, asante kwa ulivyomalizia. Kwa kweli unayoyasema yote ndo ni maneno mazima, na tusimamie hapo imani na kila kitu. Lakini ulipotaja wale maadui wale, si maadui, si lugha gani, sije nikakosea, lakini familia wanaokwambia kula, onja hichi, kula hichi, unakonda sana, la la la. Lakini pia ukasema daktari, kwa kweli wengine wanatika katika mtihani, wagonjwa wanapeleka kwenye mainsulin muda haujafika wa kupeleka kwenye mainsulin, kwa sababu kila mmoja na utaalamu wake na uzoefu wake. Kwa hiyo wengine sio kwamba ni wazoefu sana wa swala la sukari, kwa hiyo tena ndo wanakutia wanakupeleka pengine hujafika huko kwa kukupeleka. Lakini pia tusisahau system ya kidunia nayo pia ndio inatupa mtihani mkubwa sana, kwa sababu ukisikia maradhi ya sukari hana dawa, dunia inasema WHO haona ni wanasema sukari haina dawa. Kumbe sio kwamba sukari haina dawa, ni system. Kuna mambo yanayopelekea uambiwe sukari haina dawa, lakini sukari inawezekana ikatibika. Ndio kama hivi ambavyo kwa wengine mnatusaidia. Kwa hiyo hili pia nalo ni adui wetu, linatuvunja moyo ikiwa hujalikalia sana ukasema jamani, hii dunia ni ya kusaboti, ni ya kuumizana umizana tu hii. Ukaijua, ukishajua hii system inavyokwenda, basi ukasema achana nayo, wao hawajataka kutuletea dawa za kutuponesha kabisa kabisa, acha tuogelee mwanga ambao wanaotupa mwanga ya namna gani ya kupona. Yani hicho ndo nacho pia nilitaka nikiseme nikuongezee tu. Asante sana.
Asante sana mamangu Bi Halima. Hapa niweke sawa kwa kuchukua na ile kauli ya adui, tusitumie adui, tuseme changamoto. Haya, hilo nadhani nimeshalimaliza na Bi Amina naye Bi Halima kamalizia vizuri. Nadhani muda ushatuacha mkono, tusiache kupiga screenshot tukatuma ndani ya magrupu, lakini vile vile nakumbusha ngwe ya tatu ya huu mwaka inamaliza mwezi wa 9, na kila ngwe huwa tunatoa ofa ya watu kujiunga katika program ya 7 Day Challenge. Upo uwezekano safari hii tukachukua watu watano tu watakaojiunga katika program ya 7 Day Challenge. Sasa hatujajua tutatoa ofa bei gani, lakini tutatoa kwa bei ya chini kabisa. Na mara nyingi tukitoa ofa kama hizi huwa tunaangalia watu wa aina mbili: watu ambao umri wao washavuka miaka 60, mara nyingi huwa tunaangalia watu wao, au wale watu ambao hawana uwezo, yani uwezo wao hali yao ya chini kabisa, ili tuwape nafasi ya kulipa kwa awamu waweze kuingia nao katika program ya 7 Day Challenge, na wao tuwasimamie, lakini wa watu ambao wenye jitihada, isiyo tukishawaingiza alafu ukawa mzigo kwetu. Hatupendelee mtu tukishamuingiza awe mzigo, tunapendelea mtu tukimuingiza, tukimuelewesha, then na yeye anafuata tu yale mambo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wao wafanikiwe kupona kisukari. Tusiache kupiga screenshot tukatuma ndani ya magrupu, na nikutakieni usiku mwema. Thank you.
Asante dokta, na wewe pia usiku mwema.
Asante dokta, pia usiku mwema.
Shukrani, shukrani dokta, somo zuri.
Salama sote insha Allah.
Alhamdulillah.
Ya, alhamdulillah tumejifunza. Asante sana, asanteni nyote. Tusaidie.
Natumai meseji zangu umezipata.
Sijazipata.